Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, mastaa wengi sana wanaonekana wana nia ya kuwa viongozi tofauti tofauti. Wengine wanatamani kuwa mawaziri, wengine wanatamani kuwa wabunge, na watu wengi pia wanatamani kuwa na vyeo tofauti tofauti tu, au sio? Ya, sasa hivi tunaona vijana wengi sana wanajikita katika siasa, hasa mastaa. Kuna watu ambao wanafanya mziki, kuna watu ambao wapo katika sanaa tofauti tofauti, lakini wote wanaonekana wana nia za kugombea katika nafasi tofauti tofauti mwaka huu 2020. Sasa moja kati ya story ambayo imeweza kuibuka ni kwamba watu wanataka Diamond Platnumz na yeye mwaka huu 2020 basi kwa namna moja au nyingine aweze kuingia bungeni. Ni hoja ambayo watu wengi sana wameonekana kuibua na kila mmoja kuongelea lake, au sio? Sasa tuliweza kumuona, ilikuwa ni mwaka jana ambapo Harmonize aliweza kutajwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba anahitaji Harmonize na angependa kumuona Harmonize kuwa kwamba ni mbunge wa jimbo la Tandahimba, au sio? Kwamba anatamani sana kumuona Harmonize amekuwa mbunge wa Tandahimba kwa sababu ya yale maneno ambayo aliimba kwenye wimbo wake ule ambapo alikuwa anamsifia sana Magufuli inaitwa Kwangaru, Kwangaru Remix. Design kama mle ndani kuna maneno mengi sana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo Magufuli anakuwa akiyafanya kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo kutokana na zile sifa ambazo Harmonize alionekana kumpatia Magufuli, basi Magufuli akasema kwamba wewe una kipaji na unafaa kuwa kiongozi wa watu, au sio? Na akasema kwamba anatamani sana kumuona mwaka 2020 basi anakanyaga mjengoni bungeni kama mwakilishi mbunge wa jimbo la Tandahimba. Sasa ni story ambayo ilionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na of course uongozi wa Harmonize uliweza kupokea hiyo taarifa vizuri, na Harmonize mwenyewe akasema kwamba kila kitu ambacho anakisema, yani kila neno la rais basi ni sheria, au sio? Kwa hiyo kama rais kaonelea hivyo, basi maybe tuombe tu Mungu mwaka 2020 anaweza kuingia bungeni kama mwakilishi wa jimbo la Tandahimba. Na Harmonize hadi sasa hivi anajiita jeshi mbunge, au sio? Anajiita mbunge na ni jina ambalo watu wengi sana wanaonekana kulitumia baada ya yeye kuonekana yes wamepokea huo wadhifa ambao wamepewa na Mheshimiwa Rais kwa moyo mmoja, au sio? Sasa mtu mwingine ambaye pia sasa hivi anaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, tukiachana na Diamond, kuna Shilole. Shilole naye ameweza kuonesha nia ya yeye kuwa mbunge. Sasa baada ya Shilole kuandika hivi, basi watu wakawakusanya watu wote ambao wanaonekana wana nia za kuwa wabunge, na Diamond Platnumz wakampendekeza kama moja ya watu ambao wanatamani watu waende bungeni kuwawakilisha wananchi, au sio? Tutakuja tuone watu wanasemaje, kwa hoja gani ambazo zinamfanya Diamond Platnumz mpaka awe ni miongoni mwa watu ambao wanahitajika sana kuitwa bungeni, wanahitajika sana kwenda kuwakilisha watu bungeni. Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mimi Shishi ambaye ni mbunge kivuli wa muda mrefu wa kujitolea wa jimbo langu la Igunga na ambaye sipo rasmi bungeni kwa sasa, naisubiri kwa hamu kubwa siku isiyokuwa na tarehe, lakini ni mwezi wa 10 Jumapili moja hivi asubuhi ya mwaka huu 2020. Baada ya ibada ya kwanza ni siku ambayo nitatangazwa rasmi kama mbunge mwakilishi wa jimbo langu la Igunga. Nimefanikiwa kuiweka Igunga kwenye ramani nzuri ya Tanzania bila ya kuwa mbunge rasmi. Kwa hiyo sitashindwa kuifanyia maendeleo Igunga yangu nikiwa kama mbunge rasmi pale mjengoni. Wazee na vijana kwa pamoja, nipokeeni kijana wenu na kuja tuiendeleze Igunga. Mimi Shishi. Akaendelea kwa kuandika kwa lugha ya Kiingereza kwamba kama kuna mtu basi hajamuelewa kwa lugha ya Kiswahili basi kuna lugha ya Kiingereza hapo kaiandika. Sasa sina shida kuisoma kwa sababu tayari sisi ni Watanzania tunafahamu Kiswahili, au sio? Baada ya Shilole kuonekana kwamba ana nia na yeye ya kwenda Igunga na kugombea ubunge kuwa mwakilishi katika jimbo lake hilo, watu wengi sana wameonekana kumpa hongera na watu wengi pia wanamtakia ndoto zake siku moja zitimie, kwa sababu tunafahamu kwamba Shilole ni mjasiriamali, anapambana kila siku kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa vizuri, na hapa hivi anasema kwamba siku zote amekuwa ni mbunge kivuli wa Igunga, au sio? Na amejitahidi kufanya mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba Igunga yake anaiweka katika ramani nzuri ya Tanzania. Kwa hiyo hashindwi Kuendeleza Igunga akiwa mbunge rasmi, atoke kwenye huo ubunge kivuli. Watu wakasema kwamba Shishi, basi tunakutakia tu heri ya kwenda huko kugombea kwenye jimbo lako ambalo unalipenda, kwa sababu Shishi si wa Igunga, au sio? Kwa hiyo watu wameonekana kumpa go ahead. Sasa baada ya pale Diamond Platnumz na yake ingizwa katika mchezo. Kwa nini yeye Diamond Platnumz haonekani kwamba ana nia ya kuwa na yeye mbunge? Na kama tunakumbuka kipindi cha uongozi wa awamu ya 4 ambapo ilikuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anamsapoti sana Mheshimiwa Rais wa awamu hiyo ya 4. Watu wengi sana walitarajia maybe kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz anaweza akaingia bungeni kama mwakilishi wa wananchi katika jimbo fulani, lakini haikuwa vile. Alikomea tu kupiga show na kusapoti CCM, lakini yeye binafsi hakuonesha nia yoyote ya kuwa mbunge wala cheo chochote kile kwenye siasa. Watu wakasema kwamba Diamond Platnumz ana upeo mkubwa, ana kila sifa ya yeye kuwa kiongozi wa watu, kwa sababu kwanza kama kiongozi unatakiwa uwe na akili, au sio? Ya, na Diamond Platnumz tunamuona ni moja kati ya watu ambao wana akili sana ya kuendesha maisha yake. Ni mtu ambaye anapambana kila siku, si mtu wa kuridhika, si mtu ambaye labda kabweteka kwa kichache alichonacho. Ni mtu ambaye anapambana kila siku kama vile mtu hana hata mia mfukoni. Watu wakasema hiyo pia ni sifa ya kwanza ambayo Diamond Platnumz inamfaa yeye kuweza kuingia bungeni. At the same time akasema pia Diamond Platnumz ana uwezo wa yeye kuingia bungeni kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ana kipato kikubwa. Kwa hiyo pale pote labda katika jimbo lake labda kuna hiki na hiki, lakini serikali labda imekuwa nzito kutoa ile pesa, basi ana uwezo wa kutoa pesa yake mfukoni alafu akaja akaliplace baadaye ili kusaidia wananchi watatuke na lile tatizo ambalo litakuwepo. Lakini pia wakasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye moyo wa huruma, ni mtu mwenye moyo wa upendo kwa kila mtu ambaye anamzunguka. Tuliweza kuona Madale wanasema kwamba kuna mtaa ambao unaitwa Diamond Platnumz amefanya vitu vingi sana kule, sasa hivi wamesema rami na kila kitu ambacho kinahitajika sehemu fulani basi kinakuwepo. Wanasema kwamba kule Madale kidogo kwa namna moja au nyingine amesababisha kidogo maeneo fulani kubadilika. Kwa hiyo wanadai kwamba akiwa mbunge manake atakuwa na jukumu ambalo hawezi kushindwa, kwa sababu ana moyo wa kusaidia, ana moyo wa huruma, ana moyo wa upendo na ana moyo ambao hataki mtu yoyote ateseke. Tuliweza kumuona sehemu mbalimbali, alikuwa kuna yule mama ambaye anadai kwamba alikuwa ni mwendesha bajaji, lakini ile bajaji yake ikapata ajali, lakini bosi hakujali ajali wala nini, akamnyang'anya bajaji na kufukuza kazi. Diamond Platnumz kitu ambacho alikifanya tulimuona alimpa bajaji mbili yule mama, kwamba amenyang'anya bajaji na bosi moja, basi amempa za kwake mbili. Unaona, lakini pia tukamwona yule binti ambaye alipata ajali alipokuwa amekaa nyumbani tu, gari nahisi gari lilikosea njia, likaja likamgonga, akawa kidogo amepata ajali ya miguu. Na Diamond Platnumz akamwambia basi tutakulipia ada utasoma, kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo, alilipiwa ada akasoma. Alafu pili akaambiwa kwamba ukimaliza chuo basi uje kwenye ofisi zetu za Wasafi, sema kitengo gani ambacho nakiweza kukifanyia kazi, sisi tutakupatia. Yani chochote kile ambacho wewe unaweza kufanya basi sisi tutakuruhusu na tutakulipa vizuri. Lakini at the same time hata hivi tunakulipia ada uendelee na masomo yako vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye kafanya matukio mengi sana, kasaidia wagonjwa mbalimbali. Watu wakasema kwamba ana kila sifa ya yeye kuwa mwakilishi na mtu ambaye anatetea wananchi. Ni story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nilikuwa na sio kesi ni kuchukulia nikusogezee wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online uweze kusema chochote kile. Wewe unasemaje kuhusiana na historia ambayo inaendelea? Nani ambaye anafaa kuingia bungeni, Shishi Baby, lakini pia Harmonize, Makonde na Diamond Platnumz? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.